Kawira Mwangaza has shocked a lot of people.
Really, it's really shocked.
Na aliyechaguliwa tunampa wasia ya kwa kuwa ni mzigo mzito ameubeba juu ya kichwa chake. Mzigo mzito huu autekeleze kwa haki kulingana na alivyoeleza manifesto yake, awatekelezee Wakenya. Si kwa kuwa State House kuna raha, kuna kazi ngumu kabisa. La mwisho tunamuomba sana awe msemehevu, kwa sababu wamevurutana katika uchaguzi, wametopiana maneno, ijapokuwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais mteule amelizungumza hilo, atasamehe, lakini tungeomba alipe umuhimu sana wasameheane, ili waje waungane na wale aliyowashinda, wakae pamoja, wafanye kazi pamoja. Nchi ni kubwa kuliko mtu yoyote, haiwezi kuwa kazi kuwa rahisi, ni lazima washirikiane. Ni uchungu kushindwa, hilo tunalielewa sasa, lakini tutafanya nini? Kiti ni kimoja. Sasa wafuate njia ya kiutaratibu ya kisharia ya kutafuta haki kama wanaona mtu hakupata haki.
Tukiwa viongozi wa kidini katika mji huu wa Eldoret na Uasin Gishu, tunaendelea kushukuru haswa wakaazi wa sehemu hii kwa utulivu wao tangu wakati tulienda tukapiga kura, tukaendelea pia katika utulivu huo tukitazamia na kuongoja matokeo, na jana vile tumepata matokeo, bado tunaendelea kusema tunasherekea amani, na mwito wetu ni kuendelea kuitisha hiyo amani na kuendelea pia kuambia viongozi ya kwamba wote kwa pamoja tuwe na mshikamano, tuwe na upendo na tuwafikie kila mmoja, awe ameshinda ama awe ameshindwa, tufikie kila mmoja na tulete kila mmoja wetu mezani ili tuweze kuzungumza pamoja, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi yetu sisi wote, na kwa hivyo tukikaa pamoja tutaendelea kuangalia hata mambo ya uchumi ambao inatulemea kwa wakati huu. Tutaendelea pia kufungua mambo ya mashule yetu, masomo iendelee kwa njia ya taratibu, na tutaendelea pia mbele kwa njia ambayo itafurahisha kila mmoja wetu. Kwa hivyo hiyo ndio mwito wetu tunapoendelea kupongeza pia President elect, tunaendelea pia kuwafikia wale ambao hawakufaulu ili waweze pia kuwa na utulivu, kwa sababu ya Mungu ni mengi na kesho pia ipo. Asante na Mungu aibariki Kenya. Mimi naitwa Mchungaji Ben Birech, ni nahudumu na kanisa la Kianglikana katika ofisi yetu ya diocese hapa Eldoret.
Kwa majina ninaitwa Mohamed Haji Isaac. Mimi ni kiongozi wa Islamu hapa Uasin Gishu Muslim Association, na ile kitu imetufanya hapa leo tukuje hapa ni kupongeza mandugu zetu ambaye wamesimama pamoja kupigiwa kura na Wakenya. Na uchaguzi kwanza inatoka kwa Mungu. Mwenyewe Mungu amechagua ndio amepata kiti. Kwa hivyo sisi ile kitu tunaitaka wote, kijana yetu, baba yetu, wote ni watu wa Kenya, na tunawapongeza kwa ile amani ambayo wamehubiri, na ile kura hii vile ilitoka ilishuka na amani, na tunahitaji amani bado. Kwa hivyo sisi tunapongeza rais yetu ambaye amechaguliwa, na tunataka atuongoze sisi yote kama watu wa Kenya pamoja. Hatutaki tusikie ama tuone huyu amenipatia kura, huyu hajanipatia kura. Ashikane na ndugu yake Raila Amolo Odinga na wafanye kazi pamoja na wahubiri amani. Nchi hii ni kubwa kuliko individual. Kwa hivyo tunataka waangalie mbele, waone amani ya Kenya. Amani ya Kenya ni amani ya dunia. Sisi dunia yote wanatuangalia, na sisi ni watu ambaye wameerevuka. Nchi yetu iko maka mingi sana ambaye tunapiga kura. Hii kura mambo yake imeisha, ile kitu nabaki ni maisha na maendeleo. Kwa hivyo tunaomba mandugu zetu washikane mkono, watuendeshe Kenya mbele. Nashukuru, asante.
Asante sana. Jina langu ni Solomon Chelal, ni mwenyekiti wa baraza la makanisa kaunti ya Uasin Gishu, na tuko hapa siku ya leo ili kushukuru Mungu kwa utulivu ambao tumeweza kupata katika kaunti yetu ya Uasin Gishu, na tunataka kushukuru sana wakaaji wa hapa kwa ajili ya kuwa na demokrasia na kukubali kila mtu aweze kuchagua kiongozi aliyempenda, na pia kwa kutulia kungojea matokeo, na baada ya matokeo pia wameendelea kudumisha amani na kukaa pamoja na wale ambao wamekuwa kwa mrengo ule mwingine. Naomba Mungu ya kwamba waendelee kukaa namna hiyo hata wakati huu kama bado tunangoja siku ya kuapishwa. Na mimi nataka niombe pia ya kwamba tuendelee kukaa kwa amani na kushirikiana kwa ajili kiongozi tunapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante.
Mwisho kabisa pengine.
Kwa jina naitwa Adan Isaac, ni imam wa msikiti Maili Nne. Tunabongeza Rais mteule Arap Ruto, na sisi kama viongozi wa dini tumeshikana, na ile ingine tunahubiri amani kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, na tumefurahi sana. Tumeona picha mzuri wakati ametangazwa rais mteule, Kenya mzima wamesherekea, na tunabongeza bado. Na sisi kwa kanisa na misikiti tunahubiri amani, tunahubiri amani. Kenya ndio kubwa kuliko mtu mmoja. Kwa hivyo tunawatakia Kenya baraka, tunawatakia khairi, tunawatakia Kenya baraka. Kwa hivyo sisi kama viongozi tumeshikana, tunawatangazia amani popote tuko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Naam, Lofty, bila shaka na Frida, ni kwamba hao ni viongozi wa dini ya dini mbalimbali ambao wamekutana katika eneo hili, wachache wakijitokeza tu kuweza kutoa shukrani zao kwa tume ya IEBC na vile vile kuhubiri amani, hasa wakati huu baada ya kura hii ama rais mteule kutangazwa kwa siku ya jana. Tunazungumza nao kina zaidi, tutakuwa tunaandalia taarifa hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3. Mie na mwenzangu Lois Wangoi bila shaka na Mark Masembe tuko naye hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu kwa kina zaidi ni hapo baadaye, ila kwa sasa naomba nirejeshe usukani kwenu.